Yaani hicho anachokifanya Christina Shusho, ameamua kuingia mwilini. Je, ni halali Mkristo kumshtaki Mkristo mwenzie mbele ya watu wasiomjua Mungu? Je, ni halali mtumishi wa Mungu kumshtaki mtumishi mwenzie mbele ya watu wasiomjua Mungu? Ni halali sisi Wakristo kushtakiana mbele za watu wa mataifa? Ni halali sisi watumishi wa Mungu kushtakiana mbele za watu wasiomjua Mungu? Jibu ni fupi kwamba sio halali sisi watumishi wa Mungu kushtakiana mbele za watu wasiomjua Mungu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa kwanza anasema, je, mtu wa kwenu akiwa anashtaka juu ya mwenzake hathubutu kushtaki mbele ya hao wasioamini? Anasema hivi, je, mtu wa kwenu akiwa anashtaka juu ya mwenzake hathubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Sikia, anaongea hapo kwamba je, Mkristo mwenzenu, Mkristo akiwa na shtaka lolote, ikiwa amekosana na ndugu yake kwenye eneo lolote, ikiwa hajaelewana popote, pengine ikiwa amedhulumiana, je, athubutu kwenda kushtaki mbele ya watu wasioamini? Hathubutu kwenda kushtaki mbele za wapagani na si mbele ya watakatifu? Akiwa na maana kwamba sisi watumishi wa Mungu, sisi wa Kristo, ikiwa tuna shtaka lolote, ikiwa tumekosana popote, kama tuna shtaka lolote, tusilipeleke mbele ya wasio haki, tusilipeleke mbele ya wasioamini, tulipeleke mbele ya watakatifu. Biblia haipendekezi sisi wa Kristo kushtakiana mbele za watu wasiomjua Mungu. Biblia haipendekezi sisi wacha Mungu kushtakiana mbele za watu wasiomjua Mungu. Biblia inapendekeza kwamba sisi wa Kristo, sisi wacha Mungu, ikiwa kuna shtaka lolote, ikiwa kuna mahali popote hatujaenda sawa, hatujaelewana sehemu yoyote, Biblia inapendekeza kwamba popote, kesi yoyote tuipeleke mbele ya watakatifu. Maanake kama tumekoseana popote, tusiende sisi wa Kristo, tusiende kwenye mahakama za wapagani, tusiende kwenye vituo vya polisi vya kipagani kwenda kushtaki kwamba mchungaji huyu amenikosea, kushtaki kwamba huyu labda mtumishi wa Mungu amenikosea, nataka anilipe, huyu mtumishi wa Mungu amenikosea, nataka nimfunge. Biblia inasema kwamba je, mtu wa kwenu akiwa na shtaka lolote, ndo athubutu kwenda kwa wapagani kwenda kushtaki na si mbele ya watakatifu? Kwa Biblia inakataa kwamba sio halali Mkristo kwenda kushtaki mbele za watu wasiomjua Mungu. Sio halali mtumishi wa Mungu kwenda kushtaki mbele za watu wasiomjua Mungu. Sio halali. Sisi Wakristo hatutakiwi kushtakiana mbele za watu wasiomjua Mungu. Sisi Wakristo hatutakiwi kushtakiana mbele za wapagani. Sisi watumishi wa Mungu hatutakiwi kupelekana kwenye mahakama za wapagani. Sisi watumishi wa Mungu hatutakiwi kupelekana kwenye vituo vya polisi vya kipagani. Sisi Wakristo, sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa tukikosana popote, shtaka lolote tulipeleke mbele ya watakatifu. Na utaweza kujiuliza kwamba imekuwaje kwaje hili swala la Christina Shusho na Mbarikiwa Mwakipesile. Hii tu ni kwa sababu pengine labda tunaamua kuruka maandiko, tunaamua kuruka neno la Mungu, lakini neno la Mungu linakataa hicho kitendo alichokifanya Christina Shusho kwa kile anachosema kwamba Mbarikiwa Mwakipesile amenidhalilisha, kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile alipokuwa anahubiri alisema kwamba mimi nimetenda jambo ambalo liko kinyume na Biblia, kwa hiyo Mbarikiwa Mwakipesile amenidhalilisha, naamua kwenda kumshtaki. Hii ni kwa sababu tu ni kwa makusudi kabisa Christina Shusho anaamua kuweka neno la Mungu pembeni na kuamua kuingia mwilini. Yaani hicho anachokifanya Christina Shusho, ameamua kuingia mwilini. Sisi wacha Mungu tunasema ameamua sasa vita ya rohoni haipeleke mwilini. Swala la Mbarikiwa Mwakipesile kuhubiri mambo ya dhambi aliyoifanya Christina Shusho, yale ni mambo ya rohoni. Kusema kwamba Christina Shusho hakutakiwa kumwacha mume na kuanza kutangaza mitandaoni kwamba ni assignment, kile kitu ni kitu cha rohoni. Mambo yote ya Christina Shusho na aliyoongea yote Mbarikiwa Mwakipesile, yale ni mambo ya rohoni yanayohusu ubaya, si haki, ubaya, jambo gani lilikuwa jema na jambo gani ni baya, kuyaweka wazi yote aliyofanya Christina, Yale ni ya rohoni. Sasa pengine alipoumiza moyo wa Christina Shusho, yeye Christina Shusho ameamua hasitumie neno kuweka sawa kile alichoongea Mbarikiwa, hasitumie kwenda kiroho, kwenda rohoni kumjibu Mbarikiwa Mwakipesile. Christina Shusho ameamua kuingia mwilini kama Yesu kwa Wayahudi au kwa Mafarisayo. Yesu alipoonekana anakubalika katika Israeli kuliko Mafarisayo, Wayahudi walipoona wameshindwa kukubalika kuliko Yesu kiroho, walipoona wamemshindwa Yesu kiroho, wakaamua waende mwilini. Ndio maana Wayahudi wakishirikiana na Warumi wakaamua kumuua Kristo, wakaamua kumuua Kristo. Kwa hiyo kifupi tu niseme kwamba Wayahudi waliposhindwa kumpinga Kristo kiroho, wakaamua kwenda mwilini. Wakaamua basi, kwa kuwa kiroho tumeshindwa, basi tuende kushtaki kwenye hizi mahakama za kimwili, hizi mahakama hizi mwitu, twende tu mwilini. Kwa hiyo wanafunzi wote wa Yesu waliouawa waliuawa baada ya kushtakiwa kimwili kawaida, kama anavyofanya Christina Shusho. Kwa hiyo hicho anachokifanya Christina Shusho, ameamua kuingia mwilini. Na sisi watumishi wa Mungu lazima tumshauri kwamba Christina Shusho, rudi tu, fuata neno la Mungu, usiingie, usipigane mwilini, kwa sababu hata ukimshtaki huyo mtumishi mwenzio, hata ukimshtaki hakuna faida yoyote utakayopata. Hata akilipa faini hakuna faida yoyote utakayopata. Hata akienda gerezani hakuna faida yoyote utakayopata. Twende moja kwa moja mstari wa 6, hiyo hiyo wa Korinto wa kwanza 6 mstari wa 6, anasema kwamba bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mwashtakiana ninyi kwa ninyi, maana si afadhali kudhulumiwa? Tena si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Yaani hapo Christina ambacho itakiwa akifanye sio kwenda kushtaki mbele za wapagani, mbele za watu wasiomjua Mungu. Neno la Mungu linashauri kwamba, anaongea kwamba tena mwashtakiana ndugu kwa ndugu. Ukiangalia Christina Shusho ni mwimbaji na ni mchungaji. Mbarikiwa Mwakipesile ni mwimbaji na ni mchungaji. Biblia inasema tena mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Imekuwa upungufu kwenu. Anasema kwamba si afadhali kudhulumiwa, si afadhali tu kunyang'anywa mali zenu kuliko kuanza sasa kuingia mwilini. Kwa Biblia inamshauri Christina Shusho kwamba ingekuwa afadhali tu anyamaze au atulie, aonekane tu ameshindwa. Hivyo ndivyo ilivyo neno la Mungu. Katika kitabu cha Isaya 53 anasema kwamba Yesu alipelekwa kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, wala hakusubutu kuongea neno lolote, alinyamaza kimya. Kwa hiyo kiroho hautakiwi uende kushtaki kwenye mahakama hizi za wapagani, hautakiwi uende kushtaki kwenye vituo hivi vya kipagani. Inatakiwa tu unyamaze au hujibu kupitia neno la Mungu hilo hilo. Kama aliyekukosea ametumia neno la Mungu, tumia nawe neno la Mungu kumweka sawa. Au kama aliyekukosea ameenda kinyume na neno la Mungu, usimshtaki kwa wapagani. Unaweza tu ukawaita wazee au watakatifu waliomo katika mwili wa Kristo, walio katika mwili wa Kristo. Hao ndio wakajua nini wafanye ili tusilichafue jina la Kristo. Sisi watumishi wa Mungu tukianza kushtakiana mbele za wapagani, tutawafanya wapagani washindwe kuokoka. Kwa hiyo ni bora tu kudhulumiwa. Sisi wa Kristo, ikiwa kuna mahali popote hatujaenda sawa, sisi tunawekana sawa humu humu ndani kwenye mwili wa Kristo. Kwa kuwa sisi sote tu viungo katika mwili wa Kristo. Kuna wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti, wengine ni walimu, wengine ni Wakristo, waimbaji. Sisi sote tu viungo katika mwili wa Kristo. Kiungo hakitakiwi kukishtaki kiungo chenzie nje ya mwili huo, mwili husika. Kiungo ikiwa kimekosana na kiungo chenzie, kinatakiwa kupatana na kushtakiana katika na ndani ya mwili huo huo ambao ndo mwili mmoja. Kwa hiyo mwili hautakiwi kuachana kwa namna yoyote. Nimalizie kwa kusema hicho anachofanya Christina Shusho sio cha kiroho, ni cha kimwili, ni cha kimwili kabisa, na chochote cha kimwili hakitendagi haki na sio neno la Mungu. Biblia inasema kwamba enendeni katika roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Enendeni katika roho, kamwe hamtazitimiza Hasira za mwili. Amen.